Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Watu na namna hii. A one, two, a three. Let's go.
Amekutoa ni wapi ulipo, si ndio? Natamani tumalizie tena kwa dakika moja, tuimbe kwa sauti ya utaratibu, si ndio? Amen. Jesus. Jesus. Rehema bure. Nisikie kanisa. Sa tulipo
Mbele za Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Jiachie mbele za Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba. Liko wingu la Roho Mtakatifu linatembea mahali hapa. Jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako Baba, tunashuka mbele zako, tunasema asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa uponyaji wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa mamlaka yako. Upo mahali hapa Baba kwa ajili ya kulihudumia kanisa lako, uko mahali hapa Baba kwa ajili ya kuhudumia watu wako Baba, katika jina la Yesu. Endelea kujiachia mbele za Bwana, endelea kujiachia mbele za Bwana, endelea kujiachia mbele za Bwana. Wingu la utukufu liko hapa sasa kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Katika jina la Yesu, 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 tunajiachia mbele zako Baba, tunajiingia sasa katika wingu lako la Roho Mtakatifu. Unaendelea kugusa watu wako, unawagusa wakina mama, unawagusa wakina baba, unawagusa na vijana, unaligusa kanisa lako. Tuseme nini Baba? Tunakurudishia sifa na utukufu. Wewe ni Mungu uliyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hakika unaweza, hakika unaweza kukutana na haja za watu wako, kukutana na watu wako. Kila aliyeingia mahali hapa akiwa na uhitaji mbalimbali, Bwana unakutana na haja yake, unakutana na haja yake, unakutana na haja yake. Tunakuona Baba, tunaziona nguvu zako, tunauona uwepo wako ukilitembelea kanisa lako, ukiwatembelea watu wako. Lihimidiwe jina lako Baba, katika jina la Yesu. Endelea, anza kumshukuru Bwana. Hebu mshukuru Mungu pale ulipo, mshukuru Mungu kwa uwepo wake, mshukuru Mungu kwa nguvu zake, shukuru Mungu kwa kututembelea katika ibada ya siku ya leo. Shukuru Mungu, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Baba, tunakuja mbele zako wewe kwa kutuhudumia katika kipindi cha kusifu na kuabudu. Tumekuona Baba leo, tumeziona nguvu zako zikitugusa. Na sasa tunapoingia kwenye neno lako la uzima, naomba Bwana ukalitumia tena mjoli wako kunena na kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na utukufu. Baba, tunakuomba wewe. Hebu wote tuseme amen. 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 Tunatamani kuna watumishi wa Mungu walikuwa mahali fulani na Bwana Yesu, na wingu la utukufu liliposhuka walitamani vijengo vibanda vitatu. Tunatamani na sisi tujenge vibanda hapa, tubaki mahali hapa. Amina wapendwa. Mahali hapa ni pazuri. Mahali hapa pana nguvu ya Mungu. Mahali hapa pana uponyaji. Mahali hapa pana uwepo wa nguvu zake. Haleluya. Wewe unachotakiwa ni kuingia kwenye hilo wingu, unakutana, ni kujiconnect kwenye hiyo channel, afu unaziona nguvu za Bwana. Haleluya wapendwa. Unaweza ukawepo mahali hapo kwa baki unashangaa shangaa wakati wenzako wanakutana na wingu la utukufu wa Mungu. Hebu jiconnect na wewe uone kama hakitatokea kitu. Basi tukasikilize neno sasa kwa ajili ya kuhitimisha ibada yetu ya siku ya leo. Ibada bila sifa na kuabudu haijakamilika, ibada bila utoaji haijakamilika, na ibada bila neno la Mungu haijakamilika. Na tumekuwa na somo kwa muda mrefu, au tumekuwa na mwaka unaitwa ni mwaka wa kumiliki, the year of dominion, mwaka wa kumiliki. Na sasa ndio tunakaribia mwisho sasa, na nimekuwa nikifundisha kanuni za kumiliki, na mpaka sasa nimeshazifundisha kanuni 4 na zilizobaki ni 5. Unaweza ukaona zilizobaki ni nyingi kuliko zile tulizojifunza, lakini muda ndio mwaka umekatika, na inawezekana kipindi leo nikawa ndio kanuni ya mwisho kwa mwaka 2022.
Kunawezekana ndio nikawa namalizia hapa kwa sababu ya ratiba ya mambo mengine ya kikanisa. Na nikukumbushe tu kwamba andiko letu kile kitabu cha Mwanzo sura ya 22 ule mstari wa 17, hilo ndilo ambalo andiko letu. Lakini pia nikukumbushe kanuni zingine ambazo tumejifunza ili tuweze kumiliki. Kanuni ya kwanza ni kuwa juu ya mambo unayotaka kuyamiliki. Ukitaka kumiliki, basi uwe juu ya yale mambo ambayo unataka kuyamiliki. Ukiwa chini ya hayo huwezi kumiliki. Amina. Unaweza kumiliki pale unapokuwa juu. Lakini kanuni ya pili ambayo tulijifunza, kutafuta kwanza ufalme wake. Kutafuta kwanza ufalme wake. Unapotafuta ufalme wa Mungu, utafute kwanza ufalme wa Mungu. Unapotafuta kwanza ufalme wa Mungu, ndipo umiliki wako utakapokamilika. Mpe nafasi ya kwanza Mungu, alafu mambo mengine yatafuata. Amina. Lakini kanuni ya tatu ambayo tulijifunza ni kuishi katika mpango wa Mungu. Kuishi katika mpango wa Mungu. Tunaposema kuishi katika mpango wa Mungu, kuna mpango na makusudi yake. Tambua kwamba Mungu amekuleta duniani kwa makusudi gani. Ukiingia katika mpango wa Mungu, maana yake utapanga mipango ambayo ipo katika mapenzi ya Mungu. Amina. Na utatembea na kuweza kuikamilisha. Kuishi katika mpango wa Mungu. Na kanuni ya tatu, ya nne na ya mwisho ambayo tulijifunza, kuwa na bidii kufikia hatima yako. Ili uweze kufika kwenye hatima mafanikio yako, basi uwe na bidii kufikia hatima yako. Uwe na bidii kufikia hatima yako. Uwe na bidii. Kile unachotaka kukifanya, basi uwe na bidii. Sasa katika kanuni tano zilizosalia, niliwaza sana ni ipi sasa niweze kuifundisha. Nilipata utata kidogo, sababu kanuni zote ni za muhimu, lakini nikapata kanuni moja ya muhimu zaidi. Nikasema basi nifundishe hiyo kwa siku hii ya leo, ili tu kwamba uweze kufikia kwenye kilele cha mafanikio yako. Najua tayari kuna shuhuda mbalimbali ambazo watu tunazo kwa kile ambacho Mungu ametuwezesha kufikia mwaka 2022. Sasa kanuni ya mwisho ni kanuni nasema kupanda mbegu ya mafanikio. Kupanda mbegu ya mafanikio. Hiyo ndio kanuni ya mwisho inasema kupanda mbegu ya mafanikio. Kupanda mbegu ya mafanikio. Hiyo ndio kanuni ya mwisho ambayo tunajifunza siku ya leo, kwamba ili ufikie kwenye kilele cha mafanikio yako, basi unapaswa kupanda mbegu ya mafanikio yako. Unapaswa kupanda mbegu ya mafanikio yako. Unapaswa kupanda mbegu ya mafanikio yako. Hiyo ndio kanuni ambayo ya muhimu sana sana sana, na hii ni kanuni ya tano, kupanda mbegu ya mafanikio yako. Kupanda mbegu ya mafanikio yako. Hii ni kanuni ya muhimu sana, kanuni ya muhimu sana sana sana. Ili uweze kumiliki, lazima upande mbegu za mafanikio yako. Na andiko ambalo linatuongoza katika fundisho hili ni Wakorintho wa pili sura ile ya 9 na ule mstari wa 6. Wakorintho wa pili sura ile ya 9 na ule mstari wa 6. Korintho wa pili sura ile ya 9 ule mstari wa 6. Korintho wa pili sura ile ya 9 ule mstari wa 6 unasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Biblia inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Maana kwamba kumbe vile unavyopanda ndicho kitu ambacho utakivuna. Amina. Ndio maana tunasema kanuni ya kupanda mbegu ya mafanikio yako, kile unachokipanda ndicho utakachokivuna maradufu. Na hiyo ni kanuni. Na hiyo ni kanuni.
Jinsi unavyopanda ndivyo utakavyovuna. Sasa katika sehemu hii kuna mambo ambayo nataka ambayo tunakwenda kuiangalia. Jambo la kwanza, umuhimu wa kanuni hii katika mafanikio ya mwamini. Kuna umuhimu gani wa kanuni hii katika mafanikio ya mwamini? Kipengele muhimu sana hapa nimesema hakuna mafanikio halali yasiyohusisha kupanda mbegu. Hakuna mafanikio halali kutoka kwa Mungu yasiyohusisha kupanda mbegu. Ukisoma Zaburi 126 na ule mstari wa 6 unasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Amina pendwa. Mtu anakwenda zake akilia, wakati wa kupanda ni kama wakati wa kulia. Sawa sawa. Maana yake ni wakati wa kutoa. Ni wakati unaonekana kama ni wakati wa kupoteza, kama ni wakati ambapo unatoa kile ulicho nacho ambacho tayari kilishakuwa chako, lakini ndicho kitu ambacho ni cha muhimu sana kwako wewe katika mafanikio yako yoyote. Tuko sawa sawa? Vinginevyo kama hutatoa kile ulicho nacho, maanake utabaki nacho kile, na mwisho wa siku utaanza kula kile ulicho nacho, na mwisho utakuwa hauna hata kile ulicho nacho. Halo? Maanake kama ukibaki na kile ulicho nacho na ukaacha kupanda mbegu ya mafanikio yako, maana yake ni kwamba mwanzo utaendelea, utaanza kula kile ulicho nacho, na mwisho wa siku na kile ulicho nacho kitakuwa kimekwisha. Kwa hiyo hata kile ulicho nacho utakipoteza. Ndio maana kanuni hii ina umuhimu sana. Sasa hapa nimesema kwa nini kanuni ina umuhimu sana. Nimesema mazao yote ya chakula yanayoliwa na wanadamu ni matokeo ya mbegu zilizopanda. Tuseme mazao mengi mengi ambayo tunatumia kwenye chakula ni matokeo ya mbegu. Mfano, tunakula ugali. Ugali ni matokeo ya mbegu ya muhindi uliopandwa. Baada ya kutoka kwenye muhindi leo tunakula nini? Ugali. Sasa kwa hiyo kuna mbegu ilipandwa mahali fulani, lakini leo unakula ugali. Leo unakula wali. Ni matokeo ya mbegu ya mpunga uliopandwa mahali. Unakula maharage, ni matokeo ya mbegu ya maharage iliyopandwa mahali. Ndio maana nasema hakuna mafanikio halali yasiyohusisha upandaji wa mbegu. Amina. Lakini pia imesema mafanikio yoyote ya mwanadamu ni matokeo ya mbegu iliyopandwa kadiri ya mafanikio yake. Yaani mafanikio yoyote ya mwanadamu ni matokeo ya mbegu iliyopandwa mahali. Inawezekana haujaipanda wewe, inawezekana amepanda mzazi wako, inawezekana amepanda mume wako, inawezekana umepanda mwenyewe, inawezekana umepanda mke wako, lakini ni matokeo, yaani ya mafanikio yako ni matokeo ya mbegu iliyopandwa mahali fulani. Sawa sawa. Na baada ya kuota ile mbegu ndio unaona mafanikio yako haya. Labda tu nikupe mafanikio ya wokovu tulionao ni matokeo ya mbegu iliyopandwa. Leo wewe ukaitwa umefanya nini? Umeokoka. Bila mbegu wewe usingekuwa na wokovu ulionao. Halo? Uchumi mzuri ni mafanikio, ni matokeo ya mbegu iliyopandwa mahali. Afya bora ulionayo ni matokeo ya mbegu iliyopandwa mahali. Kwa hiyo na maana hakuna mafanikio ndani ya wokovu isipokuwa kanuni ya kupanda ikitumika. Amina wapendwa. Ndio maana Paulo akachukua ile mstari na akakoti kile ambacho alichokisema Bwana Yesu kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe kuna mambo makubwa. Kuna mfano hapa, huyu mfano wa Sarepta, Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Huyu mjane wa Sarepta, huyu alikuwa katika mazingira magumu, mazingira ya kutaka kupoteza hata uhai wake. Amebaki na unga kidogo, amebaki na mafuta kidogo, lakini anatokea mtumishi wa Mungu. Anapotokea mtumishi wa Mungu na anamwambia, hebu tengenezee mkate niweze kula. Na kisha huyu mjane anajieleza pale, Lakini mwisho wa siku tunaona huyu mjane alipanda mbegu ambayo ilisababisha chupa ya mafuta isikauke, halo, ilisababisha kozi ya unga isiishe, na akaendelea kuishi na kuishi kwa ishi. Maana yake ni mbegu mbegu aliyoitoa, aliyoipanda kwa mtumishi wa Mungu Elisha ilisababisha mafanikio yasiyokuwa na kikomo. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona hayo yote. Sasa tuje tuangalie katika kanisa kuna mahusiano gani kati ya mbegu tunazopanda, kati ya mbegu na kanisa kuna mahusiano gani? Kanisa, nimesema kanisa ni matokeo ya mbegu nzuri iliyopandwa kwa ajili ya kutoa. Kanisa ni matokeo ya mbegu nzuri iliyopandwa kwa ajili ya kutoa. Na hiyo unalitazama kwenye waraka kwanza wa Petro sura ile ya kwanza ule mstari wa kwanza, ule mstari wa 23, Petro wa kwanza 1:23, ambao anasema tumezaliwa si kwa mbegu iharibikayo, sawa sawa, bali kwa ile isiyoharibika. Maana yake kanisa ni matokeo ya mbegu. Amina pendwa. Kuna mbegu, ndio maana nimekuambia wokovu ulionao ni mbegu ilipandwa mahali. Kwa hiyo maana yake tumezaliwa si kwa mbegu iharibikayo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba matokeo yoyote ya kanisa kuwepo, kuna mbegu iliyopandwa kwa ajili ya kanisa. Kuna mbegu iliyopandwa kwa ajili ya kanisa. Pasipo hiyo mbegu hakuna wokovu. Pasipo hiyo mbegu hakuna kanisa. Halo? Hiyo mbegu ndiyo sababu ya mimi hapa leo kuokoka. Hiyo mbegu ndiyo sababu ya wewe kuokoka. Hiyo mbegu ndiyo sababu ya kanisa kuwepo. Pasipo mbegu hakuna kanisa. Sawa sawa. Ndio maana tunasema kanuni ya kupanda mbegu ya mafanikio. Maanake hakuna kitu kinachoenda pasipo mbegu. Sawa sawa. Amina. Sasa nazungumzia hapa mahusiano ya mbegu na kanisa. Hapa nimesema mbegu hiyo katika kanisa tunaiona Yesu Kristo alitoa maisha yake kuwa mbegu kwa ajili ya kuzaliwa upya kwa kanisa. Tunaona Yesu Kristo anayatoa maisha yake, na hayo anayazungumza mwenyewe. Yohana 15 ule mstari wa 13. Hakuna upendo ulio mkubwa namna hii kwa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo anafanyika kuwa mbegu, sawa sawa, kwa ajili tu mimi na wewe tuokolewe. Kwa hiyo mbegu, ngoja nikwambie sasa, nikueleze sasa sayansi ya mbegu. Ili mbegu iweze kuota lazima ife, sio kama unaelewa. Hiyo ndio sayansi ya mbegu. Ni lazima mbegu ile unapoipanda, lazima unapoimwagilia, lazima ife pale chini ili iweze kuleta matokeo. Na ndio maana Yesu ilimlazimu afe pale msalabani kwa mujibu wa taratibu za mbegu, ili mimi na wewe tuweze kuzaliwa, ili mimi na wewe tuweze kuokoka. Lazima kanuni ya mbegu ifanyike ili matokeo yafanyike. Yesu asingekufa, manake asingetimiza kanuni ya mbegu. Ukipanda mbegu ya muhindi, lazima ule muhindi ufe. Halo? Na ukisha kufa ndipo sasa usababishe matokeo ya kuota, alafu na kuzalisha mahindi mengi. Haleluya! Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ina maana hiyo ndio maana tunasema hivyo. Lakini pia kanisa sasa unaweza kuona haya ni matokeo. Kwa hiyo sisi kama wanadamu au ni watu wa Mungu, haya ni matokeo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akatoa. Maanake alitoa, utoaji ule ulikuwa ni mbegu ya utoaji. Tuko sawa sawa? Ilikuwa ni mbegu ya utoaji ili isababishe matokeo. Ndio maana nimesema hakuna mafanikio pasipo mbegu ya mafanikio. Lakini ukasoma Yeremia sura ya 2 ule mstari wa 21, tunaona Mungu anaongea na taifa lake, taifa la Israeli, akiwaeleza jinsi gani ambavyo wanapaswa kujielewa. Anasema, nami nilikuwa nimekupanda, nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, nami nilikuwa nimepanda mzabibu mwema sana, Mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Kwa tunaona Mungu anawaeleza wana wa Israeli kwamba wao ni matokeo ya kwanza, wao ni mbegu, lakini pili, wao ni matokeo ya mbegu. Halo, tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tambua ya kwamba wewe ni mbegu, lakini wewe ni matokeo ya mbegu. Kwa hiyo Mungu anaongea na wana wa Israeli, anasema nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana. Anasema mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa mzabibu mwitu machoni pangu? Kwa hiyo Mungu anashangaa, maana mpango wa Mungu ni kuwa na kanisa, lilikuwa ni kanisa lenye kumpa utukufu yeye, sio kanisa lenye kuitwa mzabibu mwitu. Hapana, ni kanisa lililo mzabibu mwema, mzabibu mwenye kumpa utukufu. Kwa nini? Ni kwa sababu kanisa limepandwa kwa mbegu isiyoharibika. Maana yake hiyo ndiyo inaitwa mbegu nzuri kabisa. Maana yake ni mbegu isiyoharibika. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka twende tukaangalie kitu fulani hapa. Tuangalie sasa vigezo vya mafanikio kupitia katika kanuni hii. Tuangalie hapa, nimeruka, nataka niruke mambo fulani kwa ajili ya muda wangu, nikupeleke ambako nakotaka tufike, kwa sababu muda niliopewa ni finyu sana. Nikupeleke kwenye vigezo vya mafanikio, vigezo vya mafanikio kupitia katika kanuni. Sasa kama nilivyosema, hii ni kanuni ya kupanda mbegu ya mafanikio, na kanuni hii inahusisha utoaji. Inahusisha utoaji. Utoaji ndio mbegu yako wewe ya mafanikio. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, na hilo ndio swali kubwa kwa waamini wengi. Nimekuwa natoa tangu nilipookoka, lakini sioni matokeo, sioni mabadiliko. Nimetoa zaka, sioni mabadiliko. Nimetoa sadaka, sioni mabadiliko. Iweje sasa? Unataka kusema nini? Kwa somo la utoaji ni somo ambalo linafundishwa sana nyakati za sasa, lakini nataka mimi nikuletee kwa namna tofauti vigezo vya mafanikio katika kanuni hii. Na kitu cha msingi hapa nimesema kitu kikubwa sana. Matokeo mazuri ya matumizi ya kanuni yoyote hutegemea matumizi mazuri ya kanuni husika. Sasa kanuni ziko nyingi. Tunasema kanuni za mahesabu, principle of mathematics. Kuna kanuni principles of accounts, kuna kanuni ya kimahesabu ya biashara. Tuko sawa sawa? Zote hizo ni kanuni. Lakini hizo kanuni zote hizo principles, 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 zote hizo ili zilete matokeo mazuri, tuko sawa sawa? Ili zilete matokeo mazuri ya hizo kanuni inategemea matumizi mazuri ya kanuni husika. Tuko sawa sawa? Sio tu kwamba kuna kanuni ya mathematics iko pale, hii yenyewe ipo tu, lakini ili ikupe majawabu yaliyo sahihi lazima uitumie ilivyo sahihi. Mfano, kanuni ya kujumlisha, ukakosea ukaitumia kwenye kanuni ya kuzidisha, itakupa majibu ya tofauti. 2 jumlisha 2 ni ngapi? Ni ngapi? Aha. Kwa hiyo ina maana 2 jumlisha 2 au 3 jumlisha 3 ni 6. Lakini ukachukua 3 mara 3 itakupa nini? 9. Sio 6 tena. Maana yake utasema mbona sasa nimetumia kanuni, mbona nimepata jibu tofauti? Umetumia kanuni tofauti. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kanuni yoyote ili ikupe matokeo la mazuri inategemeana namna unavyoitumia kanuni husika. Kwa hiyo hata kanuni ya utoaji, kanuni ya kupanda mbegu, ili ikupe matokeo ni lazima ikupe matokeo mazuri. Na nikasema ndani ya kanisa waamini wengi hudharau kanuni ya kupanda mbegu na kujikuta wanatoa bila kupata matokeo.
Sasa kuna ile andiko mfano la Kumbukumbu la Torati sura 28. Watu wengi tumekuwa tunatumia kuanzia ule mstari wa 3 na tukasimamia kuanzia ule mstari wa 3. Utafanikiwa, utafanikiwa, utafanikiwa mashambani, utafanikiwa mjini. Tunasimamia sana, maana kila kitu kiko pale, na kufanya kuwa kichwa wala sio mkia, yote yako pale. Lakini nyuma ya mafanikio hayo kuna kanuni. Tuko sawa sawa? Ukitumia vibaya kanuni, yale yote unayosema pale chini yatakuwa hayana maana kwako. Ndio maana watu huwa wanayasimamia pasipo kupata matokeo yanayotakiwa. Sawa sawa. Sasa kanuni yenyewe inaanzia pale. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo kitu cha msingi, kanuni yenyewe ndio hii hapa mwanzo. Utakapoisikiliza sauti hiyo ni kanuni. Tuko sawa sawa? Ukasikia sauti kwa bidii, ukatunza maagizo ya Bwana kwa bidii, sawa sawa, ndipo sasa haya huku chini ndipo anaposema ndipo Bwana Mungu atakapokutukuza. Maana hapo ndipo sasa utakapoweza kufanikiwa, na ule mstari wa pili, na ndipo baraka hizi zitakapokujilia. Amina pendwa. Kwa hiyo ni matokeo, utakapofuata matokeo ya kanuni inavyotakiwa ndio unapata matokeo. Kwa ili kupata matunda ya mbegu yako ya kupanda, unapaswa kuzingatia mambo makuu matatu ambayo nataka sasa nikufundishe siku ya leo. Ili kupata matokeo ya kanuni ya kupanda, lazima ufuate mambo makuu matatu ili yakupe matokeo. Hiyo ni kanuni. Kanuni ya mbegu, kanuni ya upanzi wa mbegu. Kanuni ya kwanza, au tunasema kigezo cha kwanza, panda mbegu kwa wakati unaofaa. Kwa kigezo cha kwanza ni kupanda mbegu kwa wakati unaofaa. Ili upate matokeo lazima upande mbegu kwa wakati unaofaa. Hapa nimesema hivi, huwezi kupanda mbegu kwa nyakati tofauti na kutarajia kupata mavuno mengi. Halo? Mfano kipindi sasa ni rain season, ni kipindi cha mvua. Kipindi cha masika kinakuja. Wakulima wengi wanaojua wameshapanda mbegu. Sawa sawa. Yaani tayari wamepanda wapi? Wamepanda nini? Mbegu. Na wanaochelewa ndio wanamalizia kupanda baadhi ya maeneo. Sasa utakuwa ni mtu wa ajabu, ukasubiri mvua zikanyesha, zikaisha, ikafika mwezi wa 5 ukasema nakwenda kupanda nini? Mbegu, alafu ukatarajia upate matokeo, utakuwa ni mjinga. Halo? Kwa hiyo mbegu yako ili ikupe matokeo lazima ujue unapanda kwa wakati unaofaa. Sasa Mhubiri sura ile ya 3, ule mstari wa kwanza na ule mstari wa pili unasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kusudi chini ya mbingu. Sawa sawa? Kwa kila jambo kuna majira yake, kama vile ambavyo ilivyo kupanda kuna majira, kama anavyosema mstari wa pili. Anasema kuna wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa. Anasema wakati wa kupanda, sawa sawa, na wakati wa kung'oa yaliyopanda. Maanake kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Utakuwa wewe mtu wa ajabu, wakati wa kupanda unatarajia kuvuna, na wakati wa kuvuna unakwenda kupanda. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana unapoenda kupanda mwezi wa 5, wenzako wanaanza kufanya nini? Kuvuna. Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana ili kanuni ya kupanda mbegu ya mafanikio yako ifanye kazi, toa sadaka yako kwa wakati sahihi kama mbegu ili kupata matunda yake. Yaani toa sadaka yako kwa wakati sahihi ili kupata matunda au kupata matokeo mazuri mazuri kwa kile unachokitarajia. Yaani panda kwa wakati wake.
Unatakiwa utoe kwa wakati ufaao. Unajua sawa sawa mtu ana msiba, Ameinjika msiba pale. Wakati msaada unapohitajika wa msiba ni wakati ule anapokwenda kuzika na gharama zile za msiba, si ndio? Sasa wewe unategea sasa msiba umeisha, amekaa miezi 6, 7, mwaka, afu unampelekea rambirambi. Itakuwa imefanya kazi gani? Itakuwa haijafanya kazi. Tuko sawa sawa? Kuna mtu mgonjwa yuko pale hospitali, anahitaji dawa, lakini umekaa na pesa, alafu nasubiri ameugua akapona, akasema ndugu yangu pole sana, nimekuletea hela bwana ikusaidie matibabu. Itakuwa inamsaidia hiyo? Hapana, si ndio? Kwa hiyo maana yake Mungu anaposema na wewe toa, toa. Sasa hapo ndio tatizo kubwa la sisi wanadamu. Mungu anakwambia toa, alafu wewe hautoi kwa wakati. Unakuja kutoa wakati unaotaka wewe, unapishana na gari la mshahara njiani. Unaelewa vizuri? Yaani gari la mshahara linaporudi wewe unafanya nini? Unaenda, huo mshahara utaupata. Haiwezekani. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kile ambacho Mungu anasema na wewe, kumbuka, toa kwa msukumo wa Mungu. Sawa sawa. Kile ambacho Mungu anasema na wewe ndani ya moyo wako kitoe. Usisubiri, usikae ukasema nitatoa mwakani. Kutoa si ni kutoa tu. Utakapokuwa umetoa huo muda unaosema wewe, maana yake kanuni hiyo utakuwa umeenda kinyume cha nini? Cha kanuni. Utakuwa umepanda wakati sio wake. Kwa hiyo utasubiri matokeo ambayo hautaweza kuyapata. Tuko sawa sawa? Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kigezo cha pili cha kanuni hii, panda mbegu sahihi. Kigezo cha pili ni kupanda mbegu sahihi. Unaweza ukapanda lakini usipande mbegu nini? Sahihi. Sawa sawa. Usipande mbegu sahihi. Hapa nimesema huwezi kupanda mbegu ambazo zimeharibiwa na wadudu na kutarajia kupata mavuno mengi. Yaani huwezi kupanda mbegu zilizopunguliwa zikaliwa na wadudu na hasa zikaliwa kwenye kiini. Kumbuka hapo inaweza kaliwa kote, lakini wadudu wakila kwenye kiini, hiyo mbegu kiipanda haitaota. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ili upate matokeo unayotarajia, panda mbegu sahihi. Inawezekana umekuwa ukipanda wakati wote, lakini je, umepanda mbegu sahihi? Sasa Galatia 6:7 inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Galatia 6:7. Chochote apandacho mtu, maanake kama umepanda kitu sahihi utavuna mavuno yaliyo sahihi. Ukipanda kitu feki utavuna mavuno yaliyo feki. Halo? Utavuna mavuno yasiyo sawa. Sasa maana yake ni nini tunasema hivyo? Tunasema toa kwa Mungu kwa uaminifu kama mbegu ili upate matokeo makubwa. Hii maana yake ni nini? Toa kwa Mungu kwa uaminifu kama mbegu ili upate matokeo makubwa, matokeo makubwa unayoyatarajia. Tunaona, unaweza ukajiuliza ukasema, ina maana nikitoa sadaka nyingi ndio nimepanda sawa? Hebu tupate mfano halisi hapa na Yesu anatoa kwenye Marko 12 kuanzia ule mstari wa 42. Unaona Yesu anaingia, yuko pale hekaluni. Amesimama pale hekaluni na kuna watu wanakuja kutoa sadaka pale. Wameanza, wamepita wale watu wenye uwezo, matajiri, wakatoa sadaka pale. Alafu mwisho akapita mama mmoja mjane, akaja. Hivi si unajua yule mwenye kasadaka kadogo wanajitahidi kuficha sana kuliko mwenye sadaka kubwa. Si unajua hivyo eh? Mwenye sadaka kubwa anataka kila mtu aione. Kwa hiyo hata anapoiweka anaiwekea hivi, yani kuanzia hapa inadondoka ni ile nyekundu inaingia pale. Lakini mwenzangu na mimi anakuja Maana yani anakuja paka sasa. Bahati mbaya tu huwa inamwaibisha, maana huwa inalia chini ngwangwala kikilia je ya hiyo gome tu hiyo. Kwa hiyo mama kaja huko na kagome kake au kashiriki kake. Akaficha ficha wewe, akajitahidi kuficha kweli kweli. Lakini Yesu yeye anaona. Na mwenye mahela mengi ameona. Akashangaa Yesu anaongea kitu cha ajabu sana. Hata yule mama sidhani kama alitegemea Yesu angesema. Akasema huyu mwanamke mjane huyu ametoa kuliko hao wote, kuliko matajiri wote. Unajua matajiri watakuwa walishangaa. Hivi huyu Yesu ana maana gani? Anajua utoaji kweli huyu? Mimi nimetoa milioni 5 pale. Hapo anasema huyu ametoa na ile change na imelia na kulia na tumesikia ikilia, hapo ndo ametoa zaidi kuliko mimi, mekundu mekundu niliyoweka humo. Yesu akatambua hawa na maana gani? Anasema nyinyi mmetoa sehemu ndogo katika kile mlivyo navyo, lakini huyu ametoa ndio senti yake ya mwisho. Yaani hicho alichokuwa nacho, yaani hiyo gome la shilingi 5, yeye ndio senti yake ipi ya mwisho. Kwa hiyo swala zima la upandaji wa mbegu inategemea kile ambacho Mungu amekubariki. Tuko sawa sawa? Inategemea Mungu anasema utoe nini. Nakumbuka tulipokuwa tunaanza ujenzi hapa. Unajua kidogo nafikiri nimekuwa nikishuhudia ile, mke wangu anakumbuka. Mungu anaposema na sisi toeni nini nyumba, tulikemea na kukemea. Hiyo unakemea, kwa jina la Yesu, hii ni pepo hii. Nitoe nyumba. Hii ni pepo kabisa. Unakemea na kukemea, lakini ndio Mungu anasema toa. Yaani toa hiyo nyumba. Na hiyo nyumba, elewa kanisa kwanza lina kipato kidogo. Wanakupa kitu ambacho kitoshelezi. Yaani hiyo ndio nyumba inayokupa nini? Yaani ndio hela ya kula na kila kitu akwambia toa hiyo. Tulipotoa tulimuona Mungu. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, nataka niwaambieni, ile mbegu ya nyumba niliyoitoa ndio imeniinua nikafika hapa nilipo. Ile mbegu ya nyumba niliyoitoa ndio naziona baraka za Bwana kupita kawaida sasa. Ile mbegu ya nyumba niliyoitoa ndio inanipeleka nchi mbalimbali, Marekani na maeneo yote. Toa, panda mbegu sahihi. Tunapanda mbegu sio sahihi, alafu tunamlaumu Mungu kwa nini hatupati. Wewe unapanda mbegu iliyobunguliwa, unatoa sadaka iliyo kilema, alafu unataka Mungu akubariki. Sasa Mungu, mbona unibariki? Jamani, si unamuonea huyo Mungu? Halo, mwambie jirani, unamuelewa mchungaji? Kwa kiini cha baraka zako kipo kwenye mbegu. Na tunaona Ibrahimu, unaposoma Mwanzo 22 1 mpaka 17, unaona Mungu, unamwona Ibrahimu amesubiri miaka na miaka ili apate mtoto, lakini hakufanikiwa. Na mwisho wa siku anapata mtoto Isaka. Na huyo Isaka anapompata kupitia kwa mke ambaye aliye katika mpango wa Mungu. Kumbuka kuna ajili iko kule, lakini hakuwa katika mpango wa Mungu. Kupitia kwa Sara anapotokea, Mungu anamwambia huyo huyo. Nadhani Ibrahimu alikubali kirahisi. Kama ni kukemea, inawezekana alikemea. Haiwezekani. Lakini ndio Mungu anamwambia huyo. Lakini kwa sababu Ibrahimu alimuelewa Mungu, alimjua Mungu wa kweli, alikwenda kutoa. Na alikuwa anapanda mbegu iliyo sahihi. Na kwa sababu alipanda mbegu iliyo sahihi, kuna maneno ambayo Mungu anayaongea hapa. Anasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Maanake kwa kupanda mbegu iliyo sahihi, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Zile baraka za Ibrahimu ndizo tunatembea nazo mpaka sasa. Ile ahadi ya Ibrahimu ndiyo mpaka sasa kwenye mwaka wa kumiliki tunasimamia mstari huu. Lakini tukumbuke Ibrahimu alipata ahadi hii ni kwenye kupanda mbegu sahihi. Haleluya! Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Tumekuwa tunasoma ule mstari wa 17 na tumekuwa tunausimamia mwaka huu wote ule mstari wa 17, tutamiliki malango ya adui zetu, lakini hatukujua matokeo ya mstari ule ni kwa sababu ya mbegu Sahihi. Nataka nikwambie, ukitaka uone matokeo kwenye biashara yako, panda mbegu iliyo sahihi. Ukitaka uone matokeo kwenye kazi yako, panda mbegu iliyo sahihi. Ukitaka uone matokeo kwenye familia yako, panda mbegu iliyo sahihi, hapo utayaona. Hiyo nikwambie tu ukweli. Sasa twende kwenye ya tatu, nimalizie kwenye ile ya tatu. Ya tatu, panda mbegu mahali sahihi. Tatu, panda mbegu mahali sahihi. Hiyo ni kanuni ya mbegu, wapendwa. Ndio kanuni ya mbegu. Yaani mbegu yoyote ikipanda wakati sio wake, haiote, haikupi matokeo. Tuko sawa sawa? Ikipanda wakati sio wake, ikipanda mbegu ambayo sio sahihi, haikupi matokeo. Lakini pia ikipandwa mahali ambapo sio sahihi, pia haikupi nini? Matokeo. Inawezekana umekuwa unapanda lakini sio mahali sahihi. Hebu tambua mahali sahihi penye kukupa matokeo. Sasa Mathayo 13 ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 8 unatupa matokeo. Lakini kuna neno nataka niseme na wewe. Huwezi kupanda mbegu kwenye udongo usio na rutuba na kutarajia kupata mavuno mengi. Huwezi. Halo? Huwezi ukapanda mbegu mahali ambako hakuna rutuba. Sasa unaposoma Mathayo 13, Bwana Yesu anatufundisha mfano juu habari ya kanuni ya mbegu. Yaani hiyo ndio kanuni ya mbegu halisia kabisa. Anasema akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia. Unaona huyu mpanzi eti anapanda mbegu kwenye njia jamani. Halo? Wewe unapanda mbegu, wewe unaona watu kabisa wanapita hapo, na wewe unaanza kupanda mbegu hapo, unasema alafu nakuja na kusema, ndavuna magunia kama sio gunia 60 pale 70. Wewe utakuwa mjinga. Tuko sawa sawa. Unaona unapanda kwenye njia kabisa. Wakati watu watazikanyaga, zitaokotwa, zitachukuliwa. Halo, tuko sawa sawa. Kwa hiyo tunaona hii mbegu iliyopandwa karibu na njia haikuleta matokeo. Tuone kuna mbegu zingine sasa zilipandwa wapi? Anasema nyingine zikaanguka kwenye miamba. Umeona? Kwa hiyo kuna njia nyingine, mwingine akapanda juu ya mwamba. Eti kweli wewe una akili kabisa unaenda kupanda mwamba, mbegu juu ya jiwe, juu ya mwamba. Alafu unasema ndavuna gunia 100. Wewe si mjinga wewe, mwambie jirani yako acha ujinga. Halo? Hiyo mizizi itakwenda wapi? Mizizi haitaweza kwenda popote. Tuko sawa sawa. Na jua linapofika zinaungua. 7. Nyingine zikapandwa zikaanguka kwenye miamba, hii kwenye miiba. Yaani kwenye miiba kabisa mtu anaenda kupanda. Na sijajua alikuwa anapitaje mpaka anapanda kwenye miiba. Sijui alikuwa amevaa mabuti, alikuwa sielewi. Mpaka zinaanguka mpaka kwenye miiba humo. Alafu nategemea eti ziinuke, haiwezekani. Lakini ule mstari wa 8, hii sasa ndio akili sasa. Mwambie jirani yako hiyo sasa ndio akili. Mwambie tena hiyo sasa ndio akili sasa. Anasema nyingine zikaanguka au zikapandwa kwenye udongo mzuri, zikazaa 100, zikazaa moja 60 na moja 30. Ukitaka upande upate matokeo kwenye mbegu unazozipanda, panda mahali kwenye udongo wenye rutuba. Toa sadaka yako mahali sahihi uweze kupata matokeo yenye mafanikio. Haleluya, haleluya. Toa sadaka yako mahali sahihi. Sio unatoa toa tu maadamu unatoa. Hapana, toa sadaka yako mahali sahihi. Nimesema hivi, siku hizi imeibuka idadi kubwa ya wadanganyifu wa injili ambao wanawadanganya. Ukifungua TV wanakuambia upande mbegu kwa yule mtu kwenye TV pale. Ukifungua redio anakuambia sasa ni wakati wa kukomboa. Hebu panda, leta leta huku tukomboe. Unadanganywa wewe. Mmoja nako mwambie unadanganywa. Jua upande wapi mbegu yako. Hebu simama pale ulipo. Muda wangu ndio umenikatikia hapo. Hata hapa tunaacha mambo mengine ya kuongea. Lakini nilichotaka tuuelewe, nilichotaka kusema. Tusimame pale tulipo. Hebu tumshukuru Mungu kwa hiki ambacho tumekipokea siku hii ya leo.
Mwambie Mungu asante kwa sababu Mungu wewe umeendelea kusema nasi juu habari ya kanuni za kumiliki. Kanuni mpaka sasa tumeshazipitia kanuni 5. Manake bado kanuni 5 Mungu akituwezesha wakati mwingine, sikuahidi kwamba ni mwaka kesho, lakini wakati mwingine tutakwenda kuzimalizia kanuni zilizo salia. Wakati mwingine, msije mkanibana mwaka kesho. Nimesema wakati mwingine. Sasa hivi ndio nafunga hapa, hakuna tena. Pokea hicho ulichopokea ukakitendee kazi, utaona matokeo. Haleluya wapendwa, pokea hicho ulichokipokea, utaona matokeo makubwa katika maisha yako. Utashuhudia matendo makubwa ya ajabu yakitokea katikati ya maisha yako. Utamuona Mungu akifanya vitu vikubwa katikati ya maisha yako. Ukipanda mbegu hizo sahihi, ukapanda mahali sahihi, ukapanda wakati sahihi, hakika hizo mbegu zitaota na zitazaa na matokeo utayaona. Hivyo ndio vigezo vya upanzi, vya kupanda mbegu yenye mafanikio katikati ya maisha yako. Fumba macho yako pale ulipo sasa. Fumba macho yako pale ulipo sasa. Hebu tutafakari kwa ufupi kabisa. Tumekuwa na somo hili, hii ndio somo langu kuu la mwaka. Yaani hapo ndio nimehitimisha somo langu la mwaka. Yaani somo langu la mwaka mimi nimekuwa nalo hili na lingine lile la siku na nyakati za mwisho, hilo nimekuwa nikiendelea nalo, lakini lile sio la mwaka. Lakini somo langu la mwaka tangu Januari nimefundisha hilo. Kumbuka hizi kanuni 5 zimenichukua karibu mwaka mzima sasa, na nimemaliza sasa. Hebu Mungu awe pamoja na sisi katika somo hili ambalo Mungu alinipa mwaka 2022 kwa ajili yako. Sasa ukiwa pale ulipo, inawezekana kabisa umekwama, unajiona kabisa ulipanga ufike hatua fulani, unaona haufiki. Unaona haufiki pale ulipofika. Inawezekana kabisa kuna mahali ambapo umekosea kanuni ya kukufikisha pale ulipo. Ulipanda mbegu mahali ambako sio sahihi, zimeliwa. Ulipanda mbegu wakati sio sahihi, hazikuota. Ulipanda mbegu kwa namna tofauti, hazijatokea. Unajiona kabisa haujafika na unamhitaji Bwana. Hebu Bwana akusukume ufikie kwenye hatima ya mafanikio yako. Ufike kwenye hatima ya mafanikio yako. Unahitaji, naomba Bwana nisaidie. Hebu nyoosha mkono wako pale ulipo. Nataka nifanye maombi na wewe, maana hii ndio somo nimelimaliza hapo kwa mwaka. Unasema Bwana nakuhitaji wewe. Sijafikia malengo yangu. Sijafika pale nilikotaka nifike. Inawezekana kuna mahali nimepoteza mwelekeo hapa katikati, lakini nahitaji nifike sasa. Nataka nikwambie, dakika, siku zilizosalia ni nyingi sana kwa Mungu kufanya muujiza mkubwa katikati ya maisha yako. Uko muujiza mkubwa kwenye maisha yako ambao utatokea katika siku na wakati usiodhani. Ukiwa umenyoosha mkono wako juu, nikuongoze kwenye maombi haya ili muujiza mkubwa ukutokee. Mungu akutokee kupitia katika malengo yako, akusukume ufike kwenye hatima yako. Nifuatishe maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa somo hili la kanuni za mafanikio. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ukiri wangu na imani yangu kwako wewe ni kunifikisha kwenye kilele cha mafanikio, lakini bado sijafika. Ninaomba Bwana nisaidie, nikaze mwendo, nifike salama, nifikie salama katika kilele cha mafanikio yangu. Ninakuomba Bwana Yesu uniwezeshe, unisaidie. Wewe kimbilio langu, wewe nguzo yangu, wewe kiongozi wangu mwenye kunielekeza na kuniwezesha kufikia hatima yangu. Ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana sasa, jiachie mbele za Bwana, omba sasa, maana wewe ndio unayejua wapi ulipokwama, wewe ndio unayejua wapi Mungu akukwamue sasa, akufikishe kwenye kilele Mafanikio yako. Wewe ndio unayejua ulipanga nini na Mungu wako. Tunapofika mwezi huu wa 12 sasa, tunapofikia mwisho wa somo la kanuni za mafanikio, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa matendo makubwa ya ajabu ambayo Bwana umeyatenda katikati ya watu wako, katikati ya maisha yetu. Ndipo namsogeza mama huyu, ndipo namsogeza baba huyu, ndipo namsogeza kijana huyu, ndipo nasogeza wote Baba, naweka mikononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nawaleta watu hawa, Baba, naleta watu hawa, nawaleta kina mama hawa, nawaleta kina baba hawa, nawaleta vijana hawa, nawaleta na watoto hawa, kila aliyekuwa na malengo ya mwaka 2022, naomba Bwana ukamwezeshe, naomba Bwana ukamfanikishe, naomba Bwana ukafanikishe njia yake, ukafanikishe malengo yake, ukafanikishe yale yote anayotarajia. Bwana ukayafanikishe, Bwana ukayafanikishe, Bwana ukayafanikishe katika jina la Yesu. Rabakasaka ribokuria basaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kusema na Mungu wako. Unataka Mungu akubusti sehemu gani? Unataka Mungu akubusti sehemu gani? Akusaidie wapi? Wapi, wapi ambako ulikoshindwa? Unataka sasa Bwana akuwezeshe uruke na ufike kwenye kilele cha mafanikio. Unataka muujiza wako mkubwa utendeke kupitia mahali gani? Mungu yuko mahali hapa sasa. Dakika za lala salama magoli huwa yanaingia. Dakika za lala salama ushindi huwa unapatikana. Hivyo ushindi bado upo. Usifike hatua ukakata tamaa. Usiangalie kwamba umeshindwa. Wewe angalia kufanikiwa. Angalia mafanikio yako mbele yako. Usimwangalie jirani yako, usiangalie matatizo yako, usiangalie majaribu yako. Wewe muangalie Mungu. Mungu mwenye kukuwezesha, Mungu mwenye kukupigania. Ukifuata kanuni sahihi za kukuwezesha ufike kwenye mafanikio yako. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru wewe, tunakuhimidi wewe. Hebu tumshangilie Mungu sasa. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Asante, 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 asante. Asante, asante, asante. Hebu naomba tuketi pale tulipo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wetu. Tunakuhimidi wewe kwa wema wako, tunakuhimidi wewe kwa fadhili zako, tunakuhimidi wewe kwa utukufu wako. Bwana, nasema asante, asante kwa ajili ya ibada hii iliyo njema, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika katika ibada hii. Tunapofika mwisho wa ibada hii sasa, ndipo nawasogeza watu wako mikononi mwako wanapoondoka mahali hapa kwa uelekeo mbalimbali. Naomba Bwana ukapate kutembea pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakabidhi yote sasa mikononi mwako, nikialika utukufu na nguvu na yote Baba vikapate kuandamana pamoja na watu wako. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Basi Mungu akubariki. Tunafikia mwisho wa ibada. Mpongeze jirani yako, mpongeze jirani yako leo.